Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu, unapotaka kufanikiwa achana na kusitasita. Unapotaka kufanikiwa achana na kusitasita. Somo linalotuongoza ni kutoka Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 8 mstari wa 21 hadi wa 22. Mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao. Ndugu msikilizaji, katika kikao cha viongozi wa kampuni fulani, meneja mauzo alisema, naona tatizo kubwa sana katika kampuni yetu ni kusitasita. Mwenyekiti wa kikao juu ya hilo alisema hivi, jambo hilo tusiliongee sasa hivi, tutalitafutia mahali pake wakati ujao. Katika maneno ya mwenyekiti tunaona kusitasita. Hakuna jambo la pekee linalomjia mtu anayesitasita isipokuwa uzee. Hali ya kuchelewa inaitwa uzohali. Kama kuna mlima wa kupanda, usifikiri kusitasita kutageuza mlima huo kuwa kichuguu. Kuna mfuasi aliyechelewa alimwomba Yesu kumzika baba yake. Mfuasi huyu aliyetaka chelewa alikuwa na kisingizio cha kumzika baba yake, kwani alijua baba yake ataishi miaka mingapi. Baba wa kanisa Clement wa Alexandria anatufahamisha kutoka vyanzo vya zamani kuwa mfuasi huyu ni Filipo. Kwa Wayahudi kuwazika wafu ulikuwa wajibu mkubwa. Shughuli nyingine kama sala na kusoma sheria zilifuata baada ya kutimiza wajibu huu mkubwa. Yesu alijua hilo. Wito wake Yesu ni wa kupewa kipaumbele, usichelewe. Yesu alisema waache wafu wazike wafu wao, Mathayo sura ya 8 mstari wa 22. Maana yake waache waliokufa kiroho wazike waliokufa kimwili. Muda wa utume wa Yesu ulikuwa mfupi na ulihitaji umakini, kujitoa bila kujibakiza. Mtakatifu Augustino alisema, ni kama alisema, mashariki ikikuita usitazame magharibi. Usingoje dakika ya mwisho kufanya mambo. Kesho ni kisingizio cha wavivu na kimbilio la wasioweza. Kufanya mambo upesi yaliyo muhimu ni sababu ya mafanikio. Kuahirisha jambo rahisi unalifanya liwe jambo gumu, na kuahirisha jambo gumu unalifanya liwe lisilowezekana. Ngozi ivute ili maji, udongo upatilize uli maji. Kusitasita hakuna sifa nzuri. Kusitasita kunaua fursa. Kusitasita kunaua motisha. Kusitasita ni mwizi wa muda. Kusitasita ni kutoazimia kufanya lolote. Airisha tu mpaka kesho lile ambalo uko tayari kufa bila kulifanya. Barabara ielekayo mahali panapoitwa kushindwa imetengenezwa kwa mawe ya maazimio yaliyoahirishwa. Ndugu msikilizaji, tujioji, tutafakari. Nini faida ya kutositasita? Nini hasara ya kusitasita? Hadithi juu ya kikao cha viongozi wa kampuni fulani na kufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, kama wafu wanawazika wafu wao, utusaidie tuwe makini zaidi katika kuwasaidia walio hai bila ya kuachana na matendo ya huruma ya kuzika wafu. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari unapotaka kufanikiwa achana na kusitasita. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.